Au kwa sababu ya maradhi yako ya moyo?
Hapana shangazi, usifikie huko. Nitajitahidi tu kwenda kwa kutoa posa.
Inanipeleka mbali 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 sana, nashindwa pa kushika, nashindwa pa kupapasa, nahangaika kwani nayoyaona kichwani
Unakusuka. Au sababu nimekuforce nisuke.
Kalunde.
yananitesa,
Muoga shoga yangu. Abe.
Mama kwa.
Mama alikuwepo hapa ila ametoka. Na sisi tutakuwa tumeenda sokoni.
Na hapa mnakuja ndo mnamharibu dada yangu. Asubuhi asubuhi tu mnakuja kwa watu, hamna shughuli za kufanya au vipi? Wewe ushajua hamna mtu hapo. Mimi natoka. Sasa ule wako wewe utoki. Si umenielewa vizuri?
Bwana tabasamu umelishusha, unalipoteza halionekani.
Kalunde shoga yangu. Kakako ananiogopesha nitakuwa sije nyumbani kwenu.
Wewe nawe unaanza. Hebu nisuke bwana, achana naye.
Mwenzangu mpaka naogopa nitakuja kupigwa bure.
Achana naye bwana, umzoee naye kila siku.
Ni mzoea wakati wewe mwenyewe unanisimulia kakako unavyomuogopa.
Sasa
Angalia kama vya bwata bwata.
mimi kidogo tu nisuke bwana.
Ndio nakusuka nikimaliza naondoka. Ukisikia hamna mimi utakuja nyumbani kwetu.
Uoga huo.
Eh, naogopa.
Wanatamani kututenganisha na wewe, uishi mbali na mimi, wambie tena waelewe, utazikwa na mimi, na mboni zako zote zimeniona mimi, umenifadhi moyoni, nianguke niokote, nikupate popote, nakuhitaji uwe na mimi, uzikwe na mimi, mboni zako zote zinione mimi, nahitaji ubaki na mimi, na mboni zako zote zinione mimi, mwambie. Mikono laini, mikono mizuri ni ishara tosha kwamba wewe ni mwanamke nimpendaye Kalunde.
Bila shaka atakuwa ni mchawi. Umenijuaje?
Hapana Kalunde. Ulinziba macho na kweli sikuwa na chochote, lakini tambua moyo umekuwa nitarangia huko ulipotokea kwa jicho la upendo.
Kweli?
Nakupenda Kalunde.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Kweli.
Sawa. Umekaa sana eh?
Nakuja umenikera.
Si unajua nyumbani pale. Yaani hapa kwenyewe nimekuja nimefanya kutoroka.
Kweli.
Si unamjua kakangu?
Namjua.
Basi nimetoroka yani. Yaani hapa nimefanya tu kuforce. Ni mapenzi yangu tu kwako ndio maana nimekuja.
Kweli. Nashukuru Kalunde, mimi pia nakupenda sana.
Nakupenda pia. Basi nikwambie kitu mwenzangu.
Naam.
Ile barua yako mama. Sema hiyo.
Kweli.
Yaani ameiona na amemwambia mpaka kaka.
Inawezekana. Kwa sababu hata mimi nyumbani pale shangazi aliniambia kwamba bosi alikuja nyumbani.
We.
Na barua pia niliiona hata mimi.
Ikawaje?
Hakuna kilichotokea. Lakini yote yanatokea Kalunde kwa sababu kuna sifahamiki, sitambuliki kwenu.
Ndio.
Lakini ondoa shaka kwamba najichanga changa kwamba ipo siku nije kwenu kuja kutoa posa ili nitambulike kwenu.
Kweli mpenzi wangu?
Amini.
Nitafurahi. Nitafurahi sana. Yaani siku ndo umeshakuja pale. Bwana Koba. Umekuja nyumbani yani kunitolea posa.
Posa.
Kwanza siku ya ndoa nataka kijiji chote hiki kijue kwamba Kalunde anaolewa na Koba.
Kwanza siku ambayo nakuja kutoa posa, nakuja kwa kishindo. Kwa maana kakako mimi pia niheshimu.
We, yani si anajifanyaga bouncer bouncer nini sijui atanywea atakuwa mpole anamwangalia dadake.
Kweli. Mbaya.
Bye bye.
Lakini Makalunde.
Eh.
Kama warembo na nishaona wengi la sosi umewazidi. Uzuri sio sura ma pozi na maumbile kama wengi wanavyodhani, bali ni uzuri tabia, hekima na ukarimu wako, busara na imani, nikikupata.
Ushanipata.
Hey. Bana shangazi, kuna siku si unajua mimi na ndugu yangu anataka niluma, akachukua ndoo ameenda kisimani. Wakati ndoo tayari ameshajaza maji zimejaa, yani anajitwisha anaondoka, yani anapiga kama hatua mbili, anatokea nyoka.
Huyu atakuwa Sangalaza. Sangalaza ana kitu kimoja, tabia yake nyoka Sangalaza. Anaishi ndani ya miaka takriban 90. Ikifika kwenye 90 pale anabadilika, anakuwa sawaka.
Sawa.
Sawaka naye anakwenda pale anajivua magamba. Akishajivua magamba anakuja kuwa nyoka moja ambaye anaitwa anakonda. Anakonda ni mbadilika, anakuwa nyoka kijani, mwisho wa siku anakuwa kinyonga.
Yani ana mama ndo majina.
Na mama ndo anachoka hivi.
Basi wakati ndo anaondoka amemkwepa akaruka hivyo. Na nyoka pia akaruka.
Ah, angekaa kwenye mguu pale ndo angemtia sumu.
Da.
Yaani Mungu tukamsaidia akamjalia.
Kidogo nisoneke kwa sababu pale anaishi na shangazi peke yake, kwa mimi nikasoneka, sasa kama angemdandia kwenye mguu ingekuwaje? Basi nikawa nafikiria sana mwenzako anajua.
Na kipindi hichi sasa hivi anatakiwa tuwe makini na nyoka vijijini hapa. Ah, mvua zilionyesha hapa juzi. Tuwe makini na vijoka joka.
Lakini una jiwe lile nani su unalo kwa mzee wako pale? Ile jiwe lile kwenye mguu ile au ile hauna ile?
Pale muondoka muda.
Muda. Afu kwa tuache hao ndugu yangu. Mimi bwana hapo kuna mada moja hivi nimekumbuka bwana nikuambia ndugu yangu. Kwamba nini kwa kina Kalunde kukupe posa.
Najua bwana. Hicho kitu ni sikutegemea kama ungenifurahisha leo.
Ndio.
Unajua wewe kama ungekuwa mwanamuziki basi Crazy JK.
Ndio.
Umenifurahisha kitu kimoja, sawa?
Ndio.
Kwamba umeamua sasa kutaka kwenda moja kwa moja kwamba utambulike kwao, si ndio?
Ndio.
Yaani uninusuru hata mimi ndugu yako kwamba unaponifanya kama vile sakizi ya mbwa. Nenda kanitie.
Ndio.
Yaani kingedele mskania wenyewe wanaita nenda nenda nenda. Umeelewa? Kwamba sasa hivi utakuwa unaenda pale hata yule shemeji yako ambaye sikupenda, nani shemeji yako?
Bozi.
Anaambiwa bozi, hebu kimbiza ile tembe. Kimbiza ile kuchi. Kuchi linakamatwa, linatolewa miguu, tumbo ni kwa pembeni. Sasa unawekewa wewe mchuzi pale kidogo, vinazi kidogo kwenye kuku mle, viugali vya mtama pembeni, nyama nyingi, kwa sababu si unaaminika kwamba wewe yule ni wewe ni shemeji yake sasa.
Nyama nyingi. Ni kweli sababu mimi pia nimefikiria kwamba baada ya kuona kwamba ni mtu mwema, yaani ni mwanamke ambaye nimemuelezea kila na shida zangu, lakini haonyeshi kunikataa wala haonyeshi kunipinga mimi. Sasa nikaona huyu ni mtu ambaye anafaa kuishi na mimi hapa.
Sawa.
Kuna bora niishi naye tu moja kwa moja.
Hapo sawa, kwa sababu Kiislamu labda nikwambie kitu kimoja. Tunatakiwa tuoe tunapofika kwamba umri fulani ambao wa kuoa na ukiwa na kipato. Sasa hivi wewe unajiweza kulima lima nini na umri wako tayari. Kwa hiyo ukimuoa ni sawa
Sasa baba, wewe ni ndugu yangu wa dhati, kwamba najua kwenye shida na raha.
sana.
Sasa mimi kidogo nataka unisaidie pesa ili niweze kujazia pale kwenye barua yangu, niweze kupeleka kule ukweni.
Tanzania bwana. Mtanzania ukishaona kaanzia mbali saundi mvua nyingi basi ujue kunachokuja hapo kizinga. Bipu bipu kizinga.
Hamna.
Umekuja kwenye buku hapo.
Wewe ndio ndugu yangu, najua.
Nishakuelewa. Yaani niko kwenye pointi tu ambayo kwamba ni Mtanzania jinsi alivyo. Anakuanzia mbali. Wewe angalia ulipoanzia. Lengo liko wapi? Pointi iko wapi?
Lakini si habari tu za
Uchokonyoe sentima yangu. Ndio.
Kuna fanyaje ndugu yangu?
Hilo halina shida. Fanya kitu kimoja, sawa? Mimi sasa hivi hali yangu ni kune nitoe unga. Unaona? Nimeweka kidogo vibaya. Lakini nitakuwa kama nimepata kidogo cha kusaidia nitakupa.
Ni kweli.
Na kama utapata wewe labda mbele umepata, umeanza kupata wewe, Basi pia sawa, kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Kuna damu nyingi. Kuna damu ya kunguni, umeelewa?
Ndio.
Kuna damu ya nguo.
Ndio.
Lakini ukienda hospitali ukitakiwa damu imeisha, anakuja binadamu mwenzio, sio nguo.
Ndio.
Sio, unanielewa? Sasa inawezekana damu yangu mimi ya kunguni.
Nakuelewa.
Hapa katikati kidogo hela kanipiga chenga. Wewe ukapata wewe.
Yaani damu zinatofautiana.
Ko ehe, wewe ukaanza kupata pesa. Sasa una kizi hapo.
Mimi nashukuru ndugu yangu kwa hilo.
Bwana uoe bwana siku hiyo kama sasa siku hiyo pale nikiingia pale uje naomba nyimbo gani pale kama ndo watu wanaanza kutunza kwenye harusi yako. Eh? Na subiri, una haraka.
Au nyumba
Nakupa hii hapa hii, naomba naambia DJ, nampa buku DJ. Eka nyimbo yangu hii hapa hii. DJ Mende, DJ Mende. Eka nyimbo hapo. Namwambia sasa ndo nyimbo yangu. Wakina fulani waminuna, waminuna. Wakiniona na mpenzi, na mpenzi. Na wapa pressure. Kumbe moyo hapo namwekea yule ndugu yake, ajui, yani namwekea mafumbo.
ili aumie yani. Yaani kusokolo kinywa yani.
Tukae.
Hey, kaunde wewe.
Naona asubuhi asubuhi umedamkia kisimani shoga yangu.
Ndo kazi kwa wasichana tena, ufikiri usipochota maji kazi za nyumba zinafanyikaje? Niambie.
Unajua nilipangaje? Nikimaliza kupika chai tu nije kwenu.
Wacha basi si ndio hivyo unaenda kupika chai na mimi nabeba maji nenda nyumbani, ukimaliza unakuja.
Uzulisha ukuta hapa, acha tu tuongelee hapa hapa.
Umeanza. Haya niambie.
Mwanzo nina habari njema ni kuhusu Koba.
Wewe naye huyo Koba kwa kuchanganya akili ujue wewe.
Umeanza.
Ah, niambie huyo Koba kafanyaje tena?
Nilikutana na Koba. Tumekaa tumeongea, tumepanga. Koba amesema kwamba anataka nyumbani kunitolea barua.
Wacha wewe. Ah, rafiki yangu hongera hiyo. Basi tungepata wenzangu kama mie hapa.
Usijali, mradi mimi rafiki yako nimeshaanza, basi wewe upo njiani unafuata.
Wacha wewe. Ah, napokea dua.
Lakini tukae. Ujue jana usiku kucha sikupata usingizi.
Kwa nini?
Nawaza jinsi ya kumwanza mama kumweleza hili swala. Achilia mbali mama, huyu kakaangu mimi huyu. Yani hapa hata sielewi.
Umefanyaje tena?
Tukae. Wewe unafahamu mama kwamba hataki hata kusikia. Huyu kakaangu ndo huyo Koba nikikutana naye yani sio nikwambieje, hawampendi Koba. Sasa unafikiri naanzaje kumwambia swala kama hili?
Anaweza akakubali. Yaani inabidi tupinge yani sheria za wazazi wetu hapa kijijini. Hiyo ya kusema eti wasichana kijichi wasiolewe na wanaume wa kijichi. Yaani inabidi tupinge. Ongea na yule mzazi. Anaweza akakubalia na ukaolewa na Koba rafiki yangu.
Eti huenda nikimshawishi mama anaweza taka kaa na kaka vizuri, akamuelesha vizuri kakaangu naye kaelewa eh.
Anaweza akakubali kwa sababu si unajua mtoto wa kike wake mama. Ukiongea naye kaa kwa utaratibu, mweleze mama yako, anaweza akakubali.
Umeona eh? Ndio maana nakupenda rafiki yangu, umenirejeshea furaha yangu.
Haya poa.
Yaani nilikuwa sina tamani.
Usikose amani bwana rafiki yangu. Mungu atakujalia.
Yaani nataka nionyeshe mfano katika kijiji. Yaani mimi ndo nataka niwe msichana wa kwanza kuolewa na mfano anatoka hapa hapa kijijini kwetu.
Wacha na tutaishe beduaje siku hiyo.
We! Yaani nataka siku hiyo rafiki yangu uonyeshe ile matashtiti yako yote yamalize.
Mie tena
Bwana sishamalizia hapo.
nimemaliza.
Haya bwana.
Inanipeleka mbali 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 sana, nashindwa pa kushika, nashindwa pa kupapasa.
Bwana, wewe unataka nikusaidie?
Wewe acha tu nivyoshe mwanangu. Umeenda umetafuta kuni, umerudi, bado nina mpaka vyombo uoshe.
Mama, mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Haya, habari gani?
Ni jambo jema tu mama.
Haya, nakusikiliza.
Mama, nimekutana na Koba. Tumekaa tumeongea na amesema kwamba anataka aje kunitolea barua.
Hivi wewe unataka mimi unazungumza nini? Kwa nini unakuwa uelewi? Swala la Koba mimi si nilishakwambia kwamba sitaki nilisikie katika nyumba yangu.
Lakini mama, ni jambo jema, anakuja kunitolea barua.
Nimeshakwambia swala la Koba hapa nyumbani mimi sitaki kulisikia. Alafu sasa na kingine, unajua kufika kwamba Koba ana matatizo.
Takusaidia nini wewe? Kuna binti gani wewe umeona kaolewa hapa kijijini? Siongee na wewe. Unataka kukaa eda, si ndio?
Mama, mimi Koba nampenda, usiseme hivyo. Mama, maradhi yanaweza kumpata mtu yoyote yule. Yaani muda wote mtu anaweza kupata maradhi. Mbona hilo swali ni la kawaida?
Alafu sipendi mimi waga nikiongea na wewe unaongea. Sipendi. Nimeshakwambia swala la Koba ndani kwangu sitaki nilisikie. Pale alipoolewa kesho kufa pale. Wewe unamng'ang'ania nini?
Mama, usiseme hivyo, mamangu wewe ndo nakutegemea.
Kaa tulia upate mume akuoe, unisaidie mimi maisha yangu. Unataka kuolewa hapa kijijini, unatafuta nini hapa kijijini? Kuna binti gani ulimuona kaolewa hapa kijijini? Alafu kila nikiongea Koba, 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 ile Koba la majini unalitaka wewe.
Mama.
Toka, sitaki mimi nikusikie maswala yako ya Koba, Koba. Koba nini hapa?
Basi.
Mbali, mbali, mbali sana. Nashindwa pa kushika, nashindwa pa kupapasa, nahangaika kwani nayo yaona kichwani yananitesa moyo, yananitesa moyo, yananitesa moyo.
Wewe njoo njoo.
Mimi
Njoo. Anasi ulikuwa nayo. Sogea huku.
Nije kwa.
Sogea huku.
Mbona tuna tatizo brother, situmie utemi, unasema tu njoeni hapa tunakuja sisi wadogo zako bwana.
Wewe mara ngapi mwanangu nakwambia kuhusu dada yangu? Sogea hapa, sogea. Mara ngapi naongea na wewe? Yaani mara ngapi naongea na wewe?
Ile bozi. Mbona kwa hivyo mshikaji wangu? Mapenzi haingiliwi kaka.
Mapenzi yaingiliwi kwa dada yangu mimi?
Mbali, mbali, mbali sana. Nashindwa pa kushika, nashindwa pa kupapasa, nahangaika kwani nayo yaona kichwani yananitesa moyo, yananitesa moyo, yananitesa moyo. Bwana tabasamu.